Watu hukumbuka baadhi ya matukio yaliyowahi kutokea na siku au miaka ya nyuma. Leo tukumbuke tukio la mchekeshaji Thomas Frederick Cooper aliyefariki akiwa jukwaani anachekesha, na baada ya kudondoka mashabiki waliendelea kucheka na kushangilia wakijua ni mbinu yake ya uchekeshaji. Hasa huyu hapa ndio mchekeshaji aliyefariki jukwaani na mashabiki zake wakicheka. Karibu mtazamaji wa VOT Media. Jina langu ni Ria Abdallah, andamana nami mwanzo hadi mwisho. Sanaa ya uchekeshaji kwa baadhi ya watu imekuwa ikiaminisha kuwa hata nje ya majukwaa wachekeshaji kila wanachokifanya wanakuwa wanafanya masihara. Mchekeshaji huyo na mwanamazingaombwe Thomas Cooper mara nyingi alitumia jukwaa kuonesha ucheshi wake na kufanya matukio ya ajabu kwa watu waliokuwa wakimtazama. Na kama ilivyo kawaida ya wachekeshaji, huchukuliwa kila wanachokifanya ni utani, na ndicho kilichomkuta mchekeshaji huyo Aprili 15 ya mwaka 1984. Inaelezwa kuwa mwishoni mwa mwaka 1970 Thomas alikuwa akipendelea sana kuvuta sigara kwa wingi na kunywa pombe kupita kiasi, jambo ambalo liliathiri kazi yake pamoja na afya yake. Na tarehe 15 Aprili ya mwaka 1984 alifariki akiwa na umri wa miaka 63 mara baada ya kupata mshtuko wa moyo akiwa jukwaani anafanya ucheshi mbele ya zaidi ya watu milioni 1, huku tukio hilo likiwa linaonekana live kwenye kipindi cha London Weekend Live. Kipindi hicho kilikuwa kikirushwa matukio moja kwa moja kutoka ukumbi wa Her Majesty Westminster huko mjini London, ambako ndiko mchekeshaji huyo alikuwepo. Na baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo, Thomas alidondoka chini na kuanza kutapatapa, lakini hakuna msaada wowote alioweza kuupata, kwani mashabiki wake waliamini kuwa ilikuwa ni mbinu mojawapo ya uchekeshaji, na waliendelea kuangua vicheko hadi pale alipokata roho bila wao kujua. Na baada ya muda kupita bila ya kunyanyuka, huku vicheko vikiendelea, ndipo Jimmy pamoja na Macmillan ambao ni mkurugenzi na mtayarishaji wa kipindi hicho kwenye TV na wafanyakazi wengine waliokuwa nyuma ya pazia waligundua tukio hilo kuwa ni sehemu ya uchekeshaji na waliweza kusogea huku vichekesho vya watazamaji vikianza kupungua. Lakini baada ya hapo Thomas hakuweza kunyanyuka na ikagundulika kuwa tayari alikuwa amepoteza maisha. Sasa mimi nisingependa kuishia hapo, ningependa utuambie wewe binafsi ni kitu gani ambacho ulizoea kukifanya kama namna ya kuwafurahisha watu wako na karibu, lakini kuna siku ambayo ulikuwa serious, haukuwa sawa, bado watu walikichukulia kama ni tabia yako ya awali. Na tumeambiwa katika vitabu kila nafsi itaonja umauti na hatujui siku wala saa. Hamasa ni kuendelea kusubscribe chaneli yetu ya VOT Media pamoja na kulike, kucomment, kushare na bila kusahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana at VOT Media. Mimi ni Ria Abdallah, tumechangamka kwelikweli.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.